By lottery. Elimu inayotakiwa katika kuomba Green Card Lottery. Sasa katika kuomba Green Card Lottery kuna sehemu ya kuchagua level gani ya elimu ulionayo. Kumbuka zile ambazo zimeandikwa pale zimeandikwa kutokana na mfumo wa elimu ya Marekani. Watu wengi tulioko Afrika, mifumo yetu ya kielimu ni mifumo ya Kiingereza na ya Kifaransa, tofauti na mfumo wa Kimarekani. Kwa nini? Ukienda pale elimu imegawanyika katika makundi yafuatayo. Primary education, hakuna level inayosema secondary education katika mazingira ya namna pale, ila kuna elimu inasema kwamba high school education. Lakini ile high school imegawanyika katika makundi mawili. High school wanaweza kusema kwamba with degree au high school no degree, au unasema ni high school diploma au high school no diploma. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba high school with degree maana yake ulienda kusoma mpaka kidato cha 12 ukamaliza, ukafanya mtihani, una cheti cha high school cha darasa la 12. High school no degree maana yake umesoma, hukufanya mtihani, huna cheti cha kuonyesha una elimu ya high school. Sasa kuna watu wengineo wana elimu baadhi ya nchi, tutakuja kuangalia. Kwa mfano Tanzania, Uganda wana elimu ya darasa la kwanza mpaka la saba, alafu kuna elimu ya darasa la form 1 mpaka form 4 ambao tunasema ni O level au ordinary level. Kwa Uganda wanaita senior 4. Alafu kuna elimu ya form 5 na form 6 kwa Tanzania na Uganda, au hata Zambia, Zimbabwe na nchi baadhi ya nchi wanayo system. Ukienda Kenya wana darasa la kwanza mpaka la 8 primary, alafu wana form 1 mpaka form 4. Kwa Kenya ukimaliza darasa la 8 ukienda form 1, form 2, form 3, form 4 ni darasa la 12, umemaliza high school. Lakini ukisema uende kwa Tanzania, darasa la kwanza mpaka la saba ni miaka 7. Form 1 mpaka form 4 darasa la 11, sio darasa la 12. Kwa maana hiyo form 4 ya Tanzania, form 4 ya Uganda sio high school. Inabidi mpaka uende form 6 kwa Tanzania au Uganda. Kwa maana hiyo sasa mtu aliyeishia form 4 atachagua high school no degree kwa sababu umebakiza mwaka mmoja ufike darasa la 12. Kwa mtu aliyosoma Kenya form 4 yao atachagua kama high school. Kuna mtu mwingine amesoma mpaka form 4 alafu akasoma certificate alafu akasoma diploma. Hakuna elimu inayoitwa diploma Marekani. Kwa English ya Kimarekani diploma ni kile cheti ambacho unapewa baada ya kumaliza hatua fulani ya elimu. Ukimaliza darasa la saba, ukimaliza elimu ya sekondari, ukimaliza diploma, ukimaliza degree, bachelor, masters, PhD, kile cheti kinasema kwamba you have been awarded, umetunukiwa PhD, umetunukiwa masters, umetunukiwa bachelor degree. Kile cheti kinachosema umetunukiwa ndio kwa lugha ya Kimarekani inaitwa neno ni diploma. Kwa diploma sio hatua ya elimu. Diploma ni kile cheti unachopewa baada ya kumaliza. Kwa hiyo mtu aliyosoma form 4 akaenda kusoma diploma kwa upande wa Tanzania, elimu yake huyo mtu still ni elimu ya form 4. Hakuna sema kuchagua ile pale. Mtu ambaye sasa hivi baada yuko chuo kikuu, anasoma chuo kikuu hajamaliza, atachagua some college courses. Mtu ambaye amemaliza chuo atasema university degree. Anayesoma masters, some graduate courses. Aliyomaliza masters atasema ni masters degree. Anayesoma PhD, some doctoral courses. Ambaye amemaliza PhD atasema doctorate level katika upande wa elimu. Kuna elimu nyingine pale tunasema kwamba ni aje vocational education. Sasa kama wewe umemaliza high school alafu ukasema diploma, usichague vocational courses, chagua high school. Kumbuka hiyo vocational ni ndogo kwa Kimarekani tofauti na elimu ya high school. Kwa hiyo elimu ile pale. Kuna mtu mwingine anaweza bahati mbaya, bahati nzuri amekosea kuandika au kuchagua elimu gani sahihi katika ile level. Haina maana kwamba ukichagua mfano ukasema some college courses ukimaanisha una diploma, haina maana kwamba watakunyima. Ukichagua pale hata ukisema una PhD, Kigezo cha elimu hakiangaliwi katika kushinda green card by lottery. Hakuna kwamba mimi na elimu ya PhD basi ndio nachagua, au na elimu ya darasa la 7 primary school ndio naenda kuchaguliwa. No, kuchaguliwa ni pure random, hakuangalii una elimu gani katika kuchaguliwa kuwa mshindi wa Green Card Lottery. Ila ukishashinda sasa Green Card Lottery, ili kupewa visa sasa, hapo ndipo elimu yako itaangaliwa. Kama hauna elimu ya high school, basi utatumia kigezo cha uzoefu wa kazi ndio utakachotumia kwenda kupewa visa. Kwa lazima uangalie kwamba elimu kama elimu sio kigezo cha kushinda, ni kigezo cha kupewa visa baada ya kuwa umeshinda. Kwa nenda ukaombe kama hauna hata elimu ya high school, kwa sababu ukishinda utatumia kigezo cha uzoefu wa kazi kupewa visa na kuja kuanza maisha yako ya Marekani. Hawaangalii pale kama unajua Kiingereza namna gani. Hii ni green card lottery na sio kuja kama academic program kwamba lazima uende kwenye interview, lazima ujue Kiingereza. Hapana, kuna watu wengi wako Marekani hawajui Kiingereza na wanafanya maisha yao bila tatizo lolote ile pale. Kwa hiyo omba green card lottery, hakikisha kwamba ukishashinda tutakupa guidance jinsi gani ya kuweka work experience yako, jinsi gani ya kuweka elimu yako vizuri na kwenda na hatua za kuweza kukamilisha mchakato mzima wa green card by lottery na kupata visa na kuanza maisha yako ya Marekani. Kigezo cha uzoefu wa kazi kwenye green card by lottery, aidha katika kuomba na katika kupewa visa kama mshindi wa green card by lottery. Sasa unavyokwenda kujaza form ya green card by lottery, hakuna sehemu ambayo utatakiwa aidha kutiki work experience, yaani uzoefu wa kazi. Hakuna sehemu ambayo utakayokwenda kuandika labda 1, 2, 3 idadi ya miaka ya uzoefu wa kazi. Hakuna hiyo sehemu. Hakuna sehemu ya kwenda ku-upload CV yako kuonyesha uzoefu wa kazi namna gani. Kuna sehemu ya kutiki tu elimu yako, lakini hakuna sehemu ya uzoefu wa kazi, aidha kuandika namba au kutiki idadi ya miaka ya kazi au aina gani ya kazi. Hakuna hicho kitu. Sasa kama ukishinda green card by lottery na hauna elimu ya high school na kuendelea, utategemea uzoefu wa kazi. Naposema utategemea uzoefu wa kazi, sio kila kazi ina qualify kupewa visa kama uzoefu wa kazi. Kuna website ambayo ni ya Department of Labor ya Marekani. Ukiandika kazi yako pale itatoa maelezo ya kazi yako, sifa zake ni zipi, na kuna range ya kazi kwamba ina namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba ngapi. Kwa kuna namba ambayo iko pale ambayo tunasema ni SVP range namba ngapi. Ile range ni kwamba ukisema ni namba labda 6 au 7 kuendelea, basi ile pale itakuwa imequalify. Sasa kama hauna elimu, still omba green card by lottery. Usihofie masuala ya work experience sababu hakuna sehemu ya kuandika. Kwenye kushinda green card lottery hawaangalii una elimu gani, hawaangalii work experience kwa sababu hakuna sehemu ya kuandika work experience. Hakuna hiyo sehemu. Kwa hiyo kuchaguliwa ni bahati nasibu, purely random selection. Ila ukishashinda sasa, kama hauna ile elimu, basi kigezo cha kazi ndicho kitakachokubeba kupata ile visa. Sasa ni information gani, ni documents gani unatakiwa uwe nazo kuprove kama una ule uzoefu wa kazi? Ukiwa na degree, ukiwa na high school, utaonyesha cheti chako cha kumaliza shule. Ila ukiwa kama unategemea kigezo cha uzoefu wa kazi, maana yake kama una mkataba wa kazi utaonyesha mkataba wa kazi. Kama huna mkataba, kuna barua toka kwa mwajiri wako iandikwe kwenye ile official letterhead ya ofisi, fulani bini fulani ni mfanyakazi wetu kwa hii position, ameanza hii kazi kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, uzoefu wake wa kazi ni moja, yani ana majukumu yake ni 1, 2, 3, 4, mshahara wake ni kiasi hiki hapa. Mimi naandika hii barua kama ndio mwenye kampuni au kama ni CEO, kama ni supervisor, ni nani, cheo changu ni hiki hapa. Kama una swali lolote ile pale, contact zangu ni hizi hapa, anapiga sahihi na muhuri uko pale katika mazingira yale pale. Hiyo ndio proof ya work experience katika kupata visa kama hauna elimu inayotakiwa. Sasa kama navyozidi kusisitiza, usiogope kuomba green card lottery. Omba, hayo mengine yatafuata baadaye.
Kuna watu wengi mimi siwezi kuomba bwana, au ukishindwa anasema bwana mimi kwa sababu labda sina experience ya kazi ya miaka 2. How do they know? Hawajui kwa sababu hamna sehemu ya kuweka work experience. Kuna watu ambao wameshinda hawana elimu ya high school. Kuna watu ambao wameshinda wana elimu za shule ya msingi, lakini uzoefu wao wa kazi ni mkubwa. Labda ana NGO, ana elimu kubwa. Mfano mbunge, wapo wabunge ambao hawana wana elimu ya shule ya msingi, Msukuma mfano kwa Tanzania, lakini ni mbunge, hawezi kuomba, lakini kama akiomba ile pale. Jacob Zuma ana elimu ya shule ya msingi, alikuwa rais wa Afrika Kusini. Kwa hiyo tunapozungumzia uzoefu wa kazi, kuna watu wana experience uzoefu wa kazi mkubwa, na sio lazima uwe una elimu fulani. Ronaldo hana high school. Lionel Messi hana high school. Zidane amesha darasa la pili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uvifahamu kwamba uzoefu wa kazi utakubeba katika kuomba na kupata visa kama green card by experience ambayo unaitumia kuombea ile kwenye visa. Kwa nenda kaombe, tutakupa guidance katika kuandika your work experience na katika kuhakikisha kwamba una document zote kuprove kabla hujaenda kwenye visa interview na kuwa na guarantee ya kupata visa yako kwa wakati. Umri gani ambao unatakiwa kuomba green card lottery? Hilo ni sharti ambalo natakiwa mtu ulifahamu katika kuomba na katika kupata visa. Ni umri gani ambao mtu anatakiwa kuwa nao? Na nitafautisha vitu viwili hapa. Kuna kitu tunavyosema muombaji, wewe kwenda kuomba, alafu kuna umri ambao mtu sio muombaji, anakuwa ni ndani ya application ya mtu, kama vile mtoto, tuje kuangalia na umri wake unakuwaje. Muombaji ambao tunasema ni main applicant, hakuna sharti la umri ni lipi ambalo limeandikwa. Ukienda kuangalia Green Card Lottery instructions, hakuna kwamba what is the age ya mtu kuomba, ila wameandika vigezo vya mtu kuomba, lakini vigezo kwenda kuviangalia kwa namna moja namna nyingine vimetaja umri kwa kutumia hivyo vigezo. Inasema kwamba huyo mtu lazima awe na elimu ya high school na imeandikwa kwamba ni darasa la 12. Kama katika mazingira ya kawaida, watu wengi siku hizi na maisha sasa hivi ambayo ni ya kisasa, anaenda kuanza darasa la kwanza shule ya msingi akiwa na miaka 5. Kwa hiyo kama kuanzia shule ya msingi mpaka amalize ni miaka 12 darasani, maana huyo mtoto ana miaka 17. Kwa japokuwa hawajasema kwamba mtu ana umri gani, by default mtu yule ambaye lazima ana miaka 17 amemaliza high school. Lakini hata kama hana high school, basi huyo mtu awe na qualifying work experience ya miaka hii miwili katika miaka 5 iliyopita. Sasa kimarekani mtu anaruhusiwa kufanya kazi in a professional setting akiwa ana miaka 16. Yes, mzazi lazima asaini. Hapa tunaondoa kama kazi za uigizaji na mambo mengineyo wanaigiza watoto. Tunazungumzia kwenda kuomba ajira. Mfano ndio bwana ameenda kuomba ajira kama secretary. Naenda kuomba ajira wapi? Inabidi mtu ana miaka 16. Kwa experience ya kazi ya miaka 2 hata na miaka 18. Kwa kuja kuangalia ndani yake mtu tayari ana miaka 17 kumaliza high school au ameanza kazi na miaka 16 Kimarekani, experience ya miaka 2 au na miaka 18. Lakini kitu kingine ni hiki hapa. Mtu akiwa na umri mdogo, miaka 5, miaka 8, miaka 10, miaka 15, akiomba akishinda green card lottery akisema yeye ndio aombe, hawezi kwenda kwa sababu bado ni mtoto, ni dependent, ni minor kwa Kimarekani. Hawezi kufanya maamuzi, hawezi kusaini contract, hawezi hata kuwa na line ya simu. Lazima awe na contract. Atendaje shule? Lazima mzazi amwandikishe. Kwa mtoto hawezi. Ndio nasema kwamba at least miaka 17 ili atakapokuja kuomba mpaka matokeo yatoke, mpaka muda wa visa ufike, atakuwa tayari ameshakuwa na miaka 18, hatohitaji parental guidance, hatohitaji parental signing ya shule, ya mkataba na mambo mengineyo. Kwa japokuwa hawajasema mtu awe na sharti la kuanzia na umri gani, kiuhalisia lazima mtu ana miaka 17 na kuendelea. Hakuna umri maximum ni umri gani. Nimeshakuona mtu na miaka 65 ameshinda, miaka 56 ameshakuona ameshinda, miaka 47 ameshakushinda, miaka 62 ameshakushinda, na kuna watu miaka 18 ameshakushinda, miaka 20 ameshakushinda. Umri wako haukupi kwa advantage kwamba nitachaguliwa mimi kulikoni mtu fulani. Kuna Mkenya mmoja alifanya mistake moja. Yeye aliapply kama main applicant, akamweka mtoto wake.
Lakini vile vile mtoto wake alikuwa na miaka 9, akamweka kama main applicant. Kwenye kuchagua hawaangalii yule mtoto miaka 9 ameshinda. Sasa akaja kuniuliza, anafanya consultation, akalipia consultation, naongea naye, mtoto ameshinda. Ile sio gunia nabeba baba aje naye, no, yule mtoto hawezi kuprocess, ni minor. Niambia mtoto ana elimu gani? Hayuko shule ya msingi, onyesha cheti cha high school. Kiko wapi? Au onyesha 2 years of work experience. Ataendaje kule? Mtoto hawezi kubeba mzazi kwenda naye kisheria, hairuhusiwi. Kwa umri at least basi miaka 17 kuendelea kuna maximum. Lakini vile vile katika umri kuna issue ya mtoto kuwekwa katika application ya mzazi. Baba akiomba anamweka mtoto wake, mama akiomba anaruhusiwa kumweka mtoto wake. Mtoto anatakiwa awe na umri gani? Awe hajafikisha miaka 21. Kwa kuanzia mwaka 0, hata kama mtoto ana siku moja, lazima awekwe mle ndani, lazima apigwe picha, awekwe mle ndani. Na vile vile asifikishe miaka 21. Kwa siku miaka 20 na siku 363 anaruhusiwa kuweka. 364, ikishafika 365 mwaka umebadilika, ile ni kesi nyingine, hataweza kuwa approved. Lakini akishinda, mzazi ukishinda, yule mtoto ambaye alikuwa na miaka 20 mpaka muda wa kufanya visa interview na miaka 21, ataendelea kuhesabika kama ana miaka 20. Kwa sababu wakati wa kuomba alikuwa na miaka 20, mtoto alikuwa katika ile pale. Tutakuja kuangalia masharti mengine ya mtoto ni yupi, lakini sharti la umri basi asifikishe miaka 21, under the age of 21, na awe hajafunga ndoa. Akona miaka 20 ameshafunga ndoa, huyu hahesabiki kama ni mtoto. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia umri katika kwenda kuomba. Kwa usiogope bwana, mimi nimeshazeeka kwamba nisiombe. Unaweza ukaomba, ukaenda Marekani, ukarudi, ukachukua green card yako, ukafanya kazi from home. Ukaenda kule ukatumia opportunity ya kwenda kuchukua biashara, mizigo ambayo vitu bidhaa ziko hapa, ukawa unakuja. Unaweza kutafuta partnership, kuna makampuni mengine yanataka kufanya biashara au kufungua makampuni yao Afrika, lakini unataka mtu alilocate aje kufanya kazi Afrika on site. Kuna NGO zinataka kuajiri watu ambao wana vigezo kufanya Marekani, lakini katika hizo nchi unaweza kuomba hapa hapa. Ubalozi wa Marekani katika nchi uliyoko huwa inaajiri baadhi ya kazi ndani ya ubalozi, mtu ambaye either awe raia wa Marekani au awe ni permanent resident, ndio kazi anatakiwa mle pale, anaruhusiwa. Kwa hiyo unaweza kuja kufanya kazi katika nchi yako kama member au staff wa ubalozi wa Marekani katika nchi. Kwa kuna fursa nyingi zaidi ya kusema kwamba mimi umri wangu ni huu hapa, sitaki kwenda kuomba tena. No, omba, kuna faida nyingi za matibabu, biashara, kutembea, kadha wa kadha, na unaweza kuzingatia wewe kwa faida yako wewe au faida kwa familia yako kuhakikisha unaomba, na unaweza kuwa mmoja wa washindi. Kumbuka ni bahati nasibu, unaweza kushinda, unaweza usishinde, lakini usisite, usiache kuomba green card by lottery kisa umri wako umezidi kuongezeka. Wakati green card lottery imeanzishwa, hakukuwa na kigezo kwamba lazima uwe na hati ya kusafiria, yaani passport, katika kuomba green card lottery. Kuna miaka fulani katikati, mwanzoni ya mwaka 2019 20 kwenda hapo, walianzisha sharti kwamba lazima uwe na hati ya kusafiria, passport, yani passport number, expiration date na vitu vinginevyo. Ile ilipunguza watu wengi kuomba. Lile sharti lilishaondolewa tena. Hakuna sharti la kwamba lazima una hati ya kusafiria. Kwa hiyo sasa hivi lazima ukaombe bila hati ya kusafiria, hakuna hilo sharti. Kwa hiyo ile excuse uliyokuwa nayo kwamba bwana mimi siombi, bwana sina hati ya kusafiria, bwana huna hilo pa kukimbilia. Ni free online application, hakuna sharti ile pale, kwa hiyo kaombe. Kipindi cha nyuma unaweza labda mtu labda mwenye passport bali katika husband and wife, labda wife anayo passport au husband anayo, anaomba mmoja. Kwa sasa hivi kwa sababu ni kwamba hakuna hilo sharti, husband ukiomba apply kama main applicant, mweke your wife. Wife ukiomba mweke your husband, mnakuwa na two chances za kushinda. Mtoto ana miaka 17, 18, 19, 20, japokuwa mwaka kama ni mtoto wako, lakini yule mtoto na yeye aombe kama main applicant vile vile. Sharti lililoko ni picha, passport photo, sio passport travel document, sio hati ya kusafiria. No, passport inayotakiwa ni picha, digital photo ambayo inaendana na vigezo vya kupewa visa ya Marekani. Kwa hiyo hakuna sharti la passport, hivyo inabidi uombe. Tumia watu wengine na wenyewe waombe. Hakikisha tu kwamba Yule anaenda kuomba anakuwa na picha inayotakiwa yenye vigezo, ila hata kusafiriwa za kusafiria travel document, passport haihitajiki. Hivyo miaka ya sasa hivi applicants wanaomba 20, 24, 25 million people. Wanavyoomba usiogope kwamba mimi si ndio shinda. Mungu akitaka wewe ushinde, hata ukiomba watu 1 billion utakuwa ni mshindi mmoja, utakuwa ni mshindi. Kumbuka kombe la dunia nchi ziko zaidi ya 200, anatakiwa mshindi huyu mmoja, lakini kila nchi inaanza kuanzia Tanzania, Kenya zinaanza kucheza kundi gani, zinaanza kucheza huko mpaka kufika kwenye kombe la dunia, timu 32 zinakutana mpaka kupatikana bingwa wa World Cup ni nani. Kwa usiogope kwa sababu labda wanataka watu wachache. Hii ni bahati nasibu. Mungu akitaka wewe ushinde, utashinda. Kwa hiyo omba, kama una mke, una mme, muweke na yeye, na kama una mtoto mwenye miaka 17, 18, 19, 20, na yeye ataomba kama main applicant. Akishafika miaka 21 hataki kuwekwa kama mtoto, atajiombea kama yeye. Hahitaji kuwa na passport, travel document kuweza kuomba na kuweza kupata green card by lottery. Ila ukishashinda sasa, ili kujaza fomu ya visa, ukishinda ndio utakuwa una passport, kwa sababu hawezi kupigia visa kwenye kiganja cha mkono, itapigwa kwenye passport. Hiyo ni mpaka ushinde. Ila kuomba hakuna passport. Passport ni baada ya kushinda kujaza fomu ya visa. Kwenye kuomba green card lottery kuna swala la familia. Tunasema kwamba ukiwa na familia, omba kama familia. Familia inahesabiwa ni nani na nani katika familia. Familia hapa hatuna maana kwamba mtoto wa jirani. Familia hatuna maana mtoto wa shangazi. Familia hapa hatuna maana kwamba bwana dada yangu alifariki, kakangu alifariki, ndugu yangu alifariki, mimi ndio namlipia ada huyu mtoto, basi mimi ndio mzazi wake. Hapana. Familia ni baba, mama na watoto. Sasa basi tunasema kwamba mtu ambaye ana familia akiwa ni mwanamke yuko katika ndoa, ataomba amweke spouse, husband, atamweka mle ndani, na kama ana watoto atakuwa na watoto wake. Yule ambaye ni mwanamke kama akishinda atakuja na spouse, husband, atakuja na watoto wote, wanakuja familia pamoja, familia nzima imeshinda. Akiomba husband, akishinda amemweka mke wake spouse, akaweka na watoto, familia nzima imeshinda. Hiyo ndio maana ile pale kwamba omba kama familia. Lakini vile vile kama una watoto utawaweka watoto chini ya miaka 21 ambayo hawajafunga ndoa. Watoto ni wale ambao ni watoto wa damu, biological child. Mtoto ni yule ambaye mtoto wa kambo, kwamba umefunga ndoa na mtu, yule mtu ana mtoto, anakuwa wewe ni baba wa kambo, mama wa kambo, step child, ndio katika mazingira ile pale unamweka. Au mtu ambaye umemuadopt, umeenda kufanya adoption. Sasa usiseme kwamba kwa sababu namlipia tuition and fees, kwa sababu anakula nyumbani kwangu amekaa hapa miaka 10, basi ni mtu wangu. Hapana. Adoption maana yake ni kwamba una document za serikali, za mahakama, utaratibu wa ustawi wa jamii katika nchi yako, una official document kwamba umemfanyia adoption. Hiyo ndio maana ya familia. Kwa hiyo unaomba as a family. Kuna watu wengine ni single mother, single father. Haijalishi kama yule mtoto babake ni nani, they don't care jina la babake ni nani, jina la mamake ni nani. Wanachotaka ni kwamba je, una mtoto? Huyo mtoto hawaangalii kwamba amezaliwa kwenye ndoa, hajazaliwa kwenye ndoa. Huu ni mtoto wangu, utamweka pale na atapigwa picha. Kwa hiyo tunaposema familia, hatuna maana kwamba lazima mtoto azaliwe baba na mama na watoto wote katika familia nzima katika ndoa. Kuna wengine labda sasa mmoja ameshafariki au mtoto amezaliwa alikuwa boyfriend and girlfriend au whatever, akakuja kwa au ameachana, hilo ni swala lingine. They don't care kwamba uko kwenye ndoa au katika ndoa. Hakuna kusema wanapendelea mtu ambaye yuko kwenye ndoa ndio aweze kuwa mshindi. Hapana. Tunasema tu kwamba mtu ambaye ana familia ni kama husband and wife wana chance kubwa ya kushinda, kwa sababu mwanaume kama akiapply kama main applicant akishinda atakuja na mke wake na watoto. Mwanamke akiomba akishinda anakuja na spouse wake, husband wake. Kwa hiyo wanakuwa na two chances. Ila sio kwamba kwa sababu tu wewe kwenye ndoa basi wanakupendelea wewe. La hasha, sio kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo kama mko kwenye ndoa wote, omba mweke mwenzako na mwenzako aombe akuweke wewe, ili muwe mna iko two chances za kuweza kuomba na kushinda. Kumbuka kwamba hata kama uko kwenye ndoa mwenzako hana mpango wa kuja, mweke ashinde. Kwenye fomu ya visa utasema kwamba yes, huyu ni spouse, huyu ni mtoto wangu, lakini hana mpango wa kuja sasa hivi, atakuja kujoin baadaye. Kuna sehemu ya kutiki hiyo sehemu katika mazingira yale pale. Lakini kuna watu wengine ambao either spouse tayari ana green card au raia wa Marekani, au mtoto tayari ana green card au raia wa Marekani, pale hutomhesabu yule mtoto. Kama ni mtoto hutomhesabu sababu hahitaji kuwa na green card. Na hata kama ukitiki kwamba my child ni US citizen au ni green card holder, hakuna sehemu ya kuupload picha yake, hakuna sehemu ya kuweka information yake. Ukisema kwenye ndoa kuna swali, je, huyo spouse wako ana uraia au green card? Ukisema ndio ana uraia na green card au na green card, yule mtu atahitajika kuweka information zake. Ukisema sio hahitaji, kama sio green card holder, sio nani, sio raia wa Marekani, basi atahitajika kwa information zake na picha yake, ili akishinda na aweze kupata hiyo fursa ya kuweza kuja na wewe. Hata kama atahitaji kuja na wewe, lakini inabidi umweke na picha zake ziwepo. Hiyo ndio concept ya familia katika uombaji wa Green Card Lottery. Mahusiano katika uombaji wa Green Card Lottery, marital status ni zipi ambazo zimeandikwa unatakiwa uchague katika zile pale. Hakuna sehemu kwenye uombaji wa Green Card Lottery kwamba utaenda kuandika mimi bwana, huyu jamaa nampenda lakini tutarajia kufunga ndoa wiki ijayo. Kuna sehemu ambazo zimewekwa pale tiki, unachagua ni zipi. Sasa kuwa makini, wanataka marital status, mahusiano yako siku unayokwenda kuomba Green Card Lottery. Hawaangalii mahusiano yako in the future. Kwa mfano unajaza form tarehe 15 mwezi Oktoba. Wanataka siku ya kujaza form tarehe 15 Oktoba, mahusiano yako ni yapi? Usiende kusema bwana mimi na mpango wa kufunga ndoa Disemba, lakini ngoja nijaze kama niko married sasa hivi. Tarehe ya ndoa utakuja kuweka kwenye cheti chako, unakuja kwenye green card lottery, unaenda kwenye interview pale kinasema ulifunga ndoa Disemba, lakini wewe siku wakati unaomba ilikuwa ni Oktoba, ulikuwa uko single, umedanganya. Sasa mahusiano yako ifuatayo. Kuna unmarried. Unmarried maana ni kwamba hujawahi kufunga ndoa maisha yako yote. Unaweza ukawa single lakini ulishawahi kufunga ndoa. Sasa hivi uko single. Kwa kuna kitu kinaitwa ni unmarried. You have never been married before. Hujawahi kufunga ndoa maishani kwako yote. Hiyo ni status ya kwanza. Status ya pili ni married. Nimefunga ndoa sasa hivi kwenye ndoa. Hiyo ndoa wamegawanyika makundi mawili. Nimefunga ndoa na mtu ambaye ni raia wa Marekani au ni green card holder. Ukitiki ile pale, hakuna sehemu ya kuupload picha wala kutaka zile information, kwa sababu yule mtu tayari ni green card holder, hahitaji kuwa na hizo information kwa sababu yeye hahitaji kuwa na green card anymore, anayo tayari. Na kuna tiki nyingine nasema kwamba mimi ni married lakini my spouse sio green card holder, sio US citizen. Basi ukitiki ile pale itafunguka page ambayo inabidi uandike jina lake, uandike amezaliwa wapi na uweke picha yake na yeye. Kumbuka picha ya spouse, picha ya kwako, picha ya mtoto, zote lazima ziwe katika masharti ya Green Card Lottery. Kwa picha lazima uweke pale. Sharti lingine au status nyingine, kwa kuna unmarried, married to a US citizen, green card holder, married to mtu ambaye sio yule pale. Lakini kuna mtu anasema kwamba ni widowed, kwamba mwenza wako amefariki. Alafu kuna hauhitaji kuweka information. Kuna mtu ambaye anasema kwamba naje ni divorced, utaweka pale, huhitaji kuweka information zake. Kuna information nyingine sasa kwamba naje separated. Sasa separated pale ni legal separation, kwamba court order, mahakama ndiyo imeamua kwamba nyie inabidi mtengane, sio kwamba wewe na mkorofishana na mke wako au ameweka chumvi nyingi leo, bwana hebu nenda nyumbani kwenu, alafu sema tumetengana. Huko sio kutengana. Kutengana lazima kuwe kuna amri ya mahakama. Na ukiwa kama unatengana unaweza ukaweka information ya yule mtu, hata kama hutokuja naye utaweka information zake.
Hata unaweza usiziweke, it's okay na yenyewe. Kama unavyoona hizo status nimeziweka pale, hakuna sehemu inayosema kwamba huyu ni mchumba, huyu ni mme au mke mtarajiwa. Hakuna hiyo sehemu. Wanataka status ya leo hii unavyojaza ile pale, ndio wanaitaka. Kwa hiyo apply katika mazingira namna pale. Sasa ukiomba uko unmarried, uko unmarried. Kuna watu wengine sasa wanasema tumefunga ndoa, lakini ni ndoa sio ya serikali, sio ya kanisani, sio ya msikitini. Tumeamua bwana, mimi huyu ni mke wangu, tumekaa naye miaka 6, tuna watoto, ni traditional marriage, imeenda nyumbani kwao kama ndoa mkeka nini ile system ile pale. Still utasema huyu ni mke wako au huyu ni mume wako kama kawaida. Lakini vile vile ni kwamba ukienda kwenye ukishinda itakulazimu uende kuchukua cheti cha serikali na document kuonyesha bwana mlikuwa mna traditional marriage kwanza. Kwa hiyo wataenda kuirasimisha ile ndoa yako, kuwa na cheti cha serikali ndicho kitatumika kwenda kuombea visa na process kama za kawaida katika mazingira yale pale. Lakini kuna watu wengine ni kwamba unmarried au yuko divorced, siku ya apply green card lottery, maisha yanaendelea. Miezi mitatu baadaye, Januari, Februari, kakutana mtu mwingine kafunga ndoa. Hakuna tatizo ukishinda lottery kumweka yule mtu. Tatizo ni kwamba kwa mujibu wa sheria kwamba endapo utamweka mtu ambaye sio your spouse kwa lengo la kutaka kudanganya au kutomweka wakati umefunga ndoa kweli, waki notice utanyimwa visa, wewe na mwenza wako mtanyimwa visa wote. Kwa hiyo weka correct status. Ukifunga ndoa mbeleni, subiria mbeleni, usiweke tarehe mbeleni. Sababu unasema nafunga ndoa Desemba 1 kama huyu ni mume wangu au mke wangu. What if akifa kabla hujafunga ndoa? What if mkiachana kabla hujafunga ndoa? Alafu utakuja kusema nini baadaye? Kwa hiyo utakuja kupata usumbufu mwingine ambao hauna maana. Kwa sharti la ndoa au kutokuwa na ndoa ni sharti la muhimu sana kuzingatia katika uombaji na upataji wa green card by lottery. Mke na mme kuruhusiwa kuomba green card lottery kwa pamoja. Moja ya kitu ambacho huwa kinaulizwa mara kwa mara kwa waombaji wa green card lottery, au kuna nadharia ambayo inazungumzwa na watu wengi kwamba mtu ambaye yupo katika ndoa ana nafasi kubwa sana ya kushinda kulikoni mtu ambaye hayupo katika ndoa. Sio la kujiuliza, je, serikali ya Marekani inapendelea watu walioko kwenye ndoa kulikoni watu ambao hawajafunga ndoa? Hapana, sio kweli. Serikali ya Marekani haijali kwamba wewe umefunga ndoa, wewe hujafunga ndoa, haijalishi chochote kile pale. Ila ukweli ni kama ufuatao. Mtu ambaye yuko kwenye ndoa, mwanaume ataruhusiwa kuomba kama muombaji mkuu, main applicant, na atamuweka mwenza wake, mke wake, kama mtu katika ile application ambao unasema ni derivative au dependent, atamuweka. Lakini vile vile spouse ambaye ni mke ataruhusiwa na yeye kuomba kama main applicant. Atasema nimefunga ndoa na mtu fulani, atamuweka yule mtu. Maana yake ni kwamba husband ni main applicant, ameweka mke kama mtu ambaye akishinda atakuja naye, na mke anamuweka husband kwamba akishinda atakuja na mume wake. Kwa hiyo ni kwamba wote wawili wameapply kama main applicant, lakini amemweka mtu mwingine upande mwingine. Sasa hizo ni nafasi mbili za ushindi, kwamba husband akishinda, mwanaume akishinda anakuja na mwenza wake, mwanamke akishinda anakuja na mwenza wake. Kwa hiyo wanakuwa na nafasi mbili za ushindi. Hiyo ni nafasi moja zaidi ya mtu ambaye hajafunga ndoa. Mfano mimi nikisema na apply kama niko kama single au unmarried, maana yake nina chance moja tu mimi kama mimi ni applicant. Nikikosa imetoka. Rafiki yangu akishinda, huyo ni rafiki yangu, sio mwenza. Lakini mwanaume akishindwa, huwezi kujua mwanamke anaweza akashinda. Kwa hiyo wanakuwa wana two equal chance, wana two chances, wakati mtu ambaye yuko single anakuwa na chance moja. Lakini yule mtu kama yule husband akiapply yeye kama yeye akamweka mke wake, wanamtreat yeye kama ni individual, mtu mmoja tu. Kwa na mke akiomba anaomba kama mtu mmoja. Sema nafasi yao ni kwamba mmoja akishinda Kumfaidisha mwenzake. Ndio maana tunasema kwamba mtu ambaye kwenye ndoa ana chance kubwa zaidi, maana yake ana two chances za kushinda, wakati mtu ambaye yuko unmarried, ambaye ni single, ana chance moja ya kuapply na possible kushinda. Hicho kitu cha kuzingatia. Lakini hawaangalii kwamba katika kuangalia mtu ameshinda au hajashinda, mtu amefunga ndoa hajafunga ndoa ndio tuchague mshindi. Hapana. Lakini vile vile katika hicho kipengele ni kwamba tunapozungumzia kuomba hiyo hapo, inaweza katokea wote mkakosa, inaweza katokea mmoja akashinda, inaweza katokea watu wawili wameshinda. Kuna Watanzania fulani waliomba mwaka mmoja akashinda mme, lakini bahati mbaya hakuweza kuja kwa sababu kulikuwa kuna ile travel ban ya Tanzania. Mwaka uliomba unaofuata mke na mme wote walishinda Green Card Lottery. Kwa hiyo wanajaza fomu za visa DS 260 pamoja, lakini yule wa kwanza kuja ndio akaenda kufanya process. Kuna Mtanzania alifunga ndoa na Mrwanda, mke na mme wote waliapply na wote wakashinda. Kwa hiyo hizo kesi zinatokea. Lakini sasa msio mnakasirika kuona mtu yuko kwenye ndoa au ana watoto kadhani kwamba wanachukua visa za watu wengi, kwa sababu kuna ile kwamba tunasema kwamba kuna visa 55,000. Haina maana kwamba akishinda yule mtu akiwa bana watoto watano, ana mke na watoto watano, basi wanakuwa ni visa tano. Hizo visa zinahesabika kama ni visa moja katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hakikisha kwamba ukiomba kama umefunga ndoa, mweke mwenza wako na mwenzako hakikisha naomba na yeye na yeye anakuweka. Hiyo inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria na ndio ku increase chances za kushinda. Ku increase chances za kushinda haina maana kwamba wewe kama mimi niende kwa apply mara mbili wanakukata. Wanataka kila mtu apply mara moja moja ili aweze kuwa na equal chance ya kushinda. Sema mke anaomba, mme anaomba, hizo ni two chances katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo watu kwenye ndoa, hiyo ndio nasema kwamba mna nafasi kubwa ya kushinda tofauti na mtu ambaye yuko single. Ila usiende sasa kusema kwamba mimi niko married wakati hauko married. No. Weka official status yako kama kweli uko married, weka na mweka mwenzako. Kama hauko married usiweke hivyo. Mungu akitaka kushinda utashinda, atakubariki utashinda, whether uko single whether uko married, haijalishi. Mtoto ni nani au mtoto ni yupi ambaye anaruhusiwa kuwa katika application ya mtu ambaye ni mzazi katika kuomba Diversity Visa Lottery au Green Card Lottery? Kwamba mzazi anapoomba Green Card Lottery anaruhusiwa kumweka mtoto wake. Utaulizwa swali, una watoto wangapi? Swali aliulizi kwamba una watoto wangapi wa baba mmoja. Swali aliulizi kwamba una watoto wangapi katika ndoa. Hawaangalii kama uko katika ndoa au katika ndoa. Swali hilo ni swali tofauti. Ni kwamba wewe una watoto wangapi? Unakaa nao ukawe nao, una watoto wangapi? Idadi utakayoisema itahitajika wale watoto waweze kupigwa picha na wenyewe na taarifa zao ziweze kujazwa. Ila kumbuka kwamba kama mtoto ambaye uliye naye mmoja, wawili, wangapi ni raia wa Marekani tayari au ni mkazi wa kudumu wa Marekani, yani green card holder, ukitiki ile pale hakuna sehemu ya kuweka information za mtoto wala picha yake haihitajiki, kwa sababu yule mtu ukishinda hatohitaji kupewa green card, hatohitaji kupewa uraia, kwa sababu tayari yeye ana hiyo status katika mazingira yale pale. Sasa mtoto ni nani? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuwa na miaka 80, mtoto ana miaka 60. Je, atamweka mtoto ana miaka 60? Hapana. Mtoto hapa wanamaanisha ni nani? Ni yule ambaye umri wake haujafika miaka 21, kuanzia 0 mpaka miaka 20 na siku 364. Ikifika siku 365 na robo ile pale, maana yake wewe tayari na miaka 21, haruhusiwi kuwa katika application. Kwa mzazi, kama una watoto watano, watatu tayari una miaka 21 na kuendelea, utasema una watoto wawili. Watoto ni wale wako chini ya miaka 21, wale ambao hawajafunga ndoa. Una watoto wawili wana miaka 20, labda ni mapacha, wameshafunga ndoa, maana yake una watoto 0. Lazima mtoto awe chini ya miaka 21 na awe hajafunga ndoa. Lakini kitu kingine ni kwamba hao watoto au huyo mtoto anatakiwa awe na sifa moja kati ya zifuatazo. Aidha, huyo mtoto awe ni yule ambaye ni mtoto wa damu, biological child, au awe ni mtoto wa kambo, kwamba wewe funga ndoa na mtu, yule mtu ana mtoto, kwa wewe ni baba au wewe ni mama wa kambo, step child, step father, step mother, lazima muwe mmeshafunga ndoa.
Kitu cha sifa ya mtoto mwingine ni yule ambaye umeenda kufanya adoption, una document za mahakama au za serikali kwamba umemuadopt. Sio kwa sababu mzazi wako amefariki umemkuza basi unasema huyu ni mtoto wangu. Hapana. Kama utamuadopt baadaye, siku ya application umeshamuadopt na document zote, ndio inabidi umweke katika mazingira hayo hapo. Ukiweka mtoto ambaye sio wa kwako au ambaye hana zile sifa zinazotakiwa, utanyimwa visa kama umeshinda. Kwa hiyo epuka makosa ambayo yatakusababisha kwamba ushinde alafu uje kunyimwa visa. Watu wengi wamesha kunyimwa visa kwa sababu hizo hapo. Lakini kwamba unaweka idadi ya watoto ambao siku ambao unafanya application. Mfano, mtoto amezaliwa baada ya application, ukishinda utaruhusiwa kumuadi. Ila mtoto ambaye yuko hai siku ya application, ukishindwa haja kumweka yule mtoto, wanakuja kukunyima visa. Kwa lazima ufahamu na ufuatilie masharti ya kuomba Green Card Lottery, na ili ukipata uweze kupata visa, kuepuka kunyimwa visa kwa kutofuata masharti ya uombaji au kufuata vigezo vya swala la mtoto ni nani, umri wake unakuwaje. Ukimweka mtoto ambaye tayari amefika miaka 21, pale fomu haitokubali kwenda, itakwambia huyu mtoto ana miaka 21 na kuendelea hafai, hahesabiki. Lakini vile vile ukamweka mtoto ambaye ana miaka 20 labda na nusu, matokeo yanakuja kutoka tayari amefikisha miaka 21. Yule mtoto hata kama ana miaka 21 lakini siku ya kuapply alikuwa na miaka 20, atakuwa treated kama ni mtoto wa miaka 20. Hata kama ana miaka 21 atakuwa processed na atapewa visa na ataweza kuja na wazazi Marekani kama green card holder kupitia Green Card Lottery au Diversity Visa Lottery. Mabadiliko ambayo mtu anayafanya au yanatokea baada ya kuomba Green Card Lottery, je, yanaweza kamuathiri vipi au yakamsaidia vipi mtu ambaye ameomba Green Card Lottery na baadaye akashinda, lakini kuna mabadiliko yametokea? Mabadiliko ninayozungumzia hapa ni kwamba labda uliomba Green Card Lottery ukiwa upo single, sasa hivi umefunga ndoa kabla ya matokeo au baada ya matokeo, au ni kwamba ulisema umefunga ndoa alafu kwa bahati mbaya huyo mwenza wako amefariki, au ulimweka mtoto huyo mtoto amefariki, au uliweka pale huna mtoto lakini mtoto amezaliwa baada ya Green Card Lottery application. Hao ni mabadiliko tunaweza kuzungumza ambayo yametokea ya hapa na pale. Maisha lazima yaendelee. Usistop kwamba kwa sababu umeapply Green Card Lottery basi kama usitop usije kuwa na mtoto labda usifunge ndoa. Maisha yataendelea. Mabadiliko yote pale yanayotokea baada ya Green Card Lottery hayatotumika kukupiga wewe penalty, hayatotumika kukuathiri kwa mazingira ambayo ni mabaya. Kwamba ukisema kwamba mimi sina mtoto sasa hivi, baada ya kuapply mtoto akaja kuzaliwa, ukishinda Green Card Lottery yule mtoto huja kumweka kwa sababu amezaliwa baada ya application. Mfano ulisema mimi nipo single mwezi wa 10 wakati una apply Green Card Lottery, mwezi wa 3 ukafunga ndoa, au mwezi wa 7 ukafunga ndoa baada ya Green Card Lottery, unaruhusiwa kumweka mwenza wako kwenye form baada ya kuwa mshindi na kuonesha documentations na kuweza kuprocess kama kawaida. Ikitokea kifo, the same way utafanya mabadiliko yale pale ambayo ni ya msingi ya mtu kuwepo. Kosa ni kwamba mabadiliko yametokea kabla ya Green Card Lottery, alafu ukadanganya ukasema kwamba mimi bado nipo single wakati ulishafunga ndoa ya ukweli ya serikali unayo na document unazo. Ukasema kwamba mimi sina mtoto wakati mtoto tayari ana miaka 3, miaka 5, utakuja kunyimwa visa yako baada ya kuwa umeshinda, na utakuja kulaumu bwana wa jamaa hawako fair, lakini lazima ujue masharti ni yapi. Kwa kuna mabadiliko baada ya kujaza green card na umeshinda au baada ya kuapply, yakitokea hayatokuathiri wewe negatively, na matokeo mabadiliko yanayotokea kabla huja apply lazima uyaweke kwenye application form yako katika mazingira hayo hapo. Kwa usiogope kufanya mabadiliko ya kimaisha kwa sababu tu umeapply green card lottery katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi cha kukizingatia katika kuomba kupata green card na kwenda kupewa visa na kuanza maisha ughaibuni. Website ya kuomba green card lottery. Ni tovuti gani ambayo inatakiwa utumie kuomba green card lottery? Ukienda kwenye Google search ukaandika green card lottery Zitatokea links nyingi sana, zitatokea application forms nyingi sana. Asilimia 99 hizo application forms au application links sio official website ambayo unatumia kuomba Green Card Lottery. Kwa mfano, ukiandika pale, moja ya link itakayotokea ni website ifuatayo. Itasema www.dvprogram.state.gov au .gov. Maana yake ni nini? DV program, DV inasimama baada ya neno diversity visa. Kwa DV, na kwa sababu ni diversity visa na ni program, ni DV program. Lakini hiyo program inavyoandikwa ni M1. Kumbuka kuna Kiingereza cha Kimarekani, Kiingereza cha Uingereza. Kiingereza cha Uingereza program ni double M E, Kiingereza cha Kimarekani ni single M. Kwa DV program ni DV program yenye kuwa na M moja. Dot state, state maana yake ni nini? Ni Department of State, wizara ya mambo ya nje ya Marekani ambayo ndiyo inayohusika kuprocess mchakato mzima wa kuomba na kutoa visa za washindi wa Green Card Lottery. Alafu .gov au .gov ile ni domain kwa website ambazo zinamilikiwa na serikali. Sasa hiyo itakutofautishia wewe na website nyinginezo ukienda kwenye Google search ukaandika Diversity Visa Lottery au Green Card Lottery ili upate application form. Zitakuja website kama vile sijui usafi.org, DV program au DV lottery application.com, hazina .gov. Hizo website sio sahihi, kuwa makini sana katika kuomba Green Card Lottery. Picha ambayo inahitajika na kukidhi vigezo vya kuomba Green Card Lottery. Hiki ni kigezo kikubwa mno katika kuomba na kupata Green Card Lottery. Maelfu na maelfu ya watu mpaka mamilioni huwa wanaondolewa kwenye mchakato wa Green Card Lottery kwa makosa ya picha kutokuwa imekidhi vigezo. Ni vigezo gani ambavyo vya msingi sana ambavyo watu wengi wanashindwa kuvifuatilia? Kigezo cha kwanza, picha ile pale lazima iwe digital. Usiende studio wanakupiga picha alafu wanaiprint alafu unachukua simu yako Tecno iliyovunjika kioo unaipiga picha hiyo picha alafu ndio no, usipige picha ile picha inapopigwa picha moja kwa moja ile amekupiga ile pale iwe katika digital format, utaitumia hiyo picha kwenda kuifanyia kwenye vipimo na kwenda kufanya upload na kwenda kuapply. Sharti la kwanza. Sharti la pili ni kwamba picha ile pale background yake iwe ya rangi nyeupe. Sisi tumezoea kwamba background mara kwa mara inakuwa rangi ya blue, inakuwa ya rangi nyekundu kutokana na nchi unayokuwepo. Passport photo ya kuomba visa ya Marekani, ya kuwa na passport ya Marekani inatakiwa iwe background iwe nyeupe. Ukishakaa blue, ukiweka kijivu, ukaweka rangi sijui rangi yoyote ile pale, maana yake umeshaondolewa kwenye mchakato mzima. Sharti la tatu, lazima ile picha iwe na proportional size ambayo ni kama vile square. Na vile vile katika hiyo hapo usije ukaweka ile proportional kwamba kichwa ndio kimejaa picha nzima, kuwe kuna mazingira kichwa kidogo, shingo inaonekana na hata imekata kiasi fulani, kwa kuna proportional ya ile picha yako. Hilo ni sharti la tatu. Sharti la nne, uzito wa picha ile pale usizidi kilobytes 240. Uzuri wa sharti hili hapa, urahisi wake ni kwamba kama ukiupload picha ambayo inazidi kilobytes 240 itagoma kuwa uploaded, itakwambia kwamba picha hiyo imezidi size kilobytes 240. Lakini sasa ukiwa na picha rangi background ya rangi ya njano, kijani, nyekundu, haikudetect, ita upload sio picha iko clear. Sharti la size peke yake ndio linakwambia kwamba imezidi, lakini masharti mengine utaupload itaenda kama kawaida, lakini utakuwa umekosea. Sharti la tano, hutakiwi kuvaa miwani katika picha ya Green Card Lottery. Kuanzia mwaka 2017 walianzisha sharti picha ya kwenda kuchukua visa, picha ya kupewa green card au kupewa passport ya Marekani, hutakiwi kuvaa miwani. Kwa hiyo usivae miwani. Ukivaa miwani wamekuondoa moja kwa moja. Sharti la sita, utakavyokwenda kuupload ile picha, format yake ni ipi?
Ni either JPG au JPEG. Katika hizo format mbili ndizo ambazo zinatakiwa ufanye saving ya hiyo picha yako. Ukisave kwa format nyinginezo umeondolewa. Fuata masharti, usijifanye unajua sana.